Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, matukio na updates mbalimbali. Naam, najua na unafahamu fika kwamba miongoni mwa vitu vya msingi katika maisha ya binadamu ni pale unapofikisha umri fulani, hususan katika kumbukizi ya siku yako ya kuzaliwa. Hii ni siku muhimu kwa binadamu awaye yeyote yule, na kwa watu maarufu ama kwa lugha nyepesi mastaa huitumia siku hii kukutana na familia, ndugu, jamaa na marafiki katika tafrija ndogo ndogo ama chache ambazo huwa wanazifanya. Sasa nikujulishe tu kwamba ni leo ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya DC wa Insta, fundi mwenyewe, mfanyakazi wa CMG, lakini pia watu wanasema ni chawa, jambo ambalo yeye amelipinga kwa nguvu zote kabisa. Nikimaanisha Mwijaku. Leo ni siku ya kuzaliwa kwa Mwijaku. Nadhani ni wengi ambao tunatarajia kuona kurasa tofauti tofauti za watu maarufu, kurasa tofauti tofauti za mastaa zikimtakia heri na kutuma jumbe tofauti tofauti za kumtia moyo, lakini pia kumjulia hali na kumtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa. Lakini hapana bwana, hili limekuwa kubwa kupita kawaida, ni tofauti na matarajio walio wengi. Nadhani ungetarajia kuona Harmonize kaposti, Alikiba kaposti, Diamond Platnumz ameposti, sijui nani ameposti, lakini unajua ni nini kinaendelea na kwa nini ni siku ya kuzaliwa mtu maarufu kama DC watu wamemkataa? Je, ni uropokaji wake ama ni kitu gani? Ungana nami sambamba katika hii video nikikujuza ni mtu gani ambaye kampa zawadi na kwa nini Harmonize na Alikiba wamemkataa na kumchinjia baharini kabisa. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Kushare na ndugu jamaa na rafiki ni jambo jema kabisa na wala haizuiliwi. Sasa bwana, DC wa Instagram maarufu kabisa Mwijaku, leo ni siku yake ya kuzaliwa ambayo kiuhalisia ni siku muhimu sana katika maisha yake ama maisha ya binadamu awaye yoyote yule. Mungu kukuwezesha kufikisha umri fulani, wakati mwingine ni haki yako kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa katika birthday ya leo, miongoni mwa watu ambao wamemwish ni mwanadada Hamisa Mobetto. Amesema leo ni birthday ya kakaangu jamani, Mwijaku. Happy birthday DC kama DC. Mwaka huu upunguze mdomo kidogo na kupenda. Na hapa pia alijibu naye Mwijaku akasema I love you more, love you sister. Na acha mdomo nipokee mahari. Dada yake DC akamtag Hamisa Mobetto. Hii ni dhahiri kabisa kwamba ni utani ambao yeye huwa anausema kwamba mahari ambayo itakuja kutoka kwa Rick Ross, basi yeye ndiye atakayekuwa anazipokea. Sasa habari hiyo si njema sana kwa upande wa Mwijaku, kwa sababu wale mastaa ambao yuko nao jirani anawaunga mkono siku zote na kuwafanyia baadhi ya kazi, tulitarajia wangemposti, lakini imekuwa tofauti. Hatujaona post ya Harmonize. Harmonize alianza kuonyesha mapema kwamba hayuko pamoja na Mwijaku tangu alipoonekana kuwa snitch. Badala yake Mwijaku yeye katumia ukurasa wake wa Instagram kuwapa elimu vijana, ambako yeye ameandika hivi: tafakuri yangu ni juu ya maisha ya ujana na uchungu na utamu wa maisha yake na vazi la ajira na kero na karaha yake. CMG ni eneo zuri kwa tafakari sababu ya utulivu maridhawa. Mfanyakazi kutenga muda wa kwenda vacation ni njozi kwa wengi wetu, na wenye uthubutu huo ndio wale wenye utamaduni wa kufanya savings, yani kuweka akiba na kuwa vyanzo vya pesa, na kuwa na vyanzo vya pesa nje ya mshahara. Hawa wanaishi maisha na maisha yapo ndani yao. Kwa vijana ambao wapo chini ya miaka 25, ni wakati wa kujifunza kutunza pesa, kuwa na ujana mtamu wenye raha, furaha na amani, nikiwa na maana mshahara unakukuta ukiwa na pesa, kwa kuwa na utamaduni wa kuwa na vyanzo vya pesa na utamaduni wa kufanya savings, yani kuweka akiba. Mawazo haya yamekuja baada ya Bank of Tanzania kuweka mwaka wa kalenda wa hati fungani, Treasury Bills and Bonds. Yaani ukiweka hati fungani ya muda wa miaka 5 unapata riba ya asilimia 9.18. Mfano, ukiweka milioni 1 unapata gawio la shilingi 91,800 kwa kila mwezi kwa miaka 5. Benki ya CRDB iliweka fixed account kwa mwaka mmoja unapata faida ya asilimia 5 kwa kila mwezi. Benki ya NMB ukiweka shilingi milioni 1 unapata riba ya asilimia 9.5 ambayo ni sawa na shilingi 95,000 kwa kila mwezi. Benki hutengeneza faida kwa kutumia umasikini wa elimu ya pesa ya wana wa Adam. Kijana, usichukue mkopo wa gari au mkopo wa harusi wala kuchukua mkopo wa kuanzisha biashara. Kijana, usipotunza pesa na pesa haiwezi kukutunza. Benki zipo kwa ajili ya kutafuta faida kwa watu wanaokopa fedha za harusi na graduation party. Je, umejifunza nini kupitia makosa ya kaka ama dada zenu sisi? Kipimo cha akili ni uwezo wa kubadilika. Akaendelea akasema, usifikirie umri wangu na hekima yangu, bali fikiria umri wa hekima yangu. Miaka kuanzia 25 hadi 33 ni umri wa kukusanya mbegu ya baadaye kwenye umri wa miaka 40 kwa ajili ya kufanikisha ndoto zako. Kaka zenu tulikula mbegu na sasa katika umri wa miaka 40 mimba ya majuto imekuwa kubwa. Vijana, amkeni na mjiandae kuwa na utaratibu mzuri wa ajira na biashara kwa unyenyekevu na utulivu. Kaka zenu, shule za watoto zinafunguliwa Jumatatu tu hapo. Tunatafuta karo ya shule Ijumaa. Hatukuandaa mbegu, msirudie makosa yetu tuliyoyafanya. Akaweka hashtag DC, lakini hashtag hatukufundishi. Wengi wamempa sapoti kubwa sana kwa hii post yake ambayo ameiweka Mwijaku. Of course wamempongeza, lakini cha ajabu hata yeye mwenyewe hajaweka post ambayo inaonyesha siku yake ya kuzaliwa, zaidi ya kupita kwenye Insta story yake ambayo ameweka video inayoonyesha dhahiri kabisa kwamba ametakiwa kheri na fanaka ya siku yake ama ya kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, na mtu mmoja ambaye ameweka video na yeye akajiwekea katika Insta story yake. Nini umejifunza kupitia maisha ya Mwijaku? Je, una maoni gani kwa Mwijaku? Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.